Tukisaliwa katika maeneo ya magharibi ni kwamba mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Kakamega ulioanza tarehe 7 mwezi Disemba mwaka jana umechukua mkondo mwingine wa malumbano baina ya viongozi wa muungano wa wauguzi kuhusu ni nani mwenye uwezo wa kumaliza mgomo huo. Hapo awali mwenyekiti wa muungano huo kaunti ya Kakamega Eliud Malonje alitangaza kwamba mgomo huo umeisha baada ya kufanya mazungumzo ya kina na serikali ya kaunti kupitia kwa waziri wa afya Collins Matemba. Hata hivyo, hatua hiyo imepingwa na katibu mkuu wa KNUN Seth Panyako na mwanachama Renson Bulunya wakidai Malonje hakufuata taratibu zinazofaa kumaliza mgomo huo.
It reaches a time when we look at things and think the interest of the public overrides the interest of an individual. And that's why I've made this bold decision to come up and after consultation from the members that actually it is in good order that we come back and serve the public. The details of our agreement will be furnished to our members and the public later.
Absenteeism from duty without a proper explanation is punishable by law by summary dismissal. Kwa hivyo muuguzi yeyote wa Kakamega County ambaye atarudi kazini bila return to work formula ambayo imekuwa signed by mimi Renson Lung'aye Bulunya, the branch secretary, ama the general secretary, Brother Seth Panyako, it is invalid, null and void.
The law is very clear on union dues, and the nurses of this country are ready to go on strike without a union. After all, the Constitution of Kenya, Article 41(2)(d) says every worker has the right to go on strike. It does not say every worker has a right to go on strike through a union.
We are going to talk to the governor, and I want to believe, being a national leader, being your employer, he will look into those issues, and I'm very, very confident they will be sorted out. My only plea is that should there arise other differences in future, please let us opt for the diplomatic way.